Addict.
Ken Gashuhi, KTN News.
Now, two police reservists have been shot dead by suspected AL-Shabaab militants in Lamu County. Acting County Commissioner Kitheka says a multi-agency team is pursuing the militants. Separately, residents of Samburu want the government to urgently deal with the persistent attacks in Morijo, Suguta, Maramar, Pura, Logorate, and some parts of Samburu East. Here's the story highlighting security concerns across the country.
Residents of Ta area, Lamu West constituency, are now living in fear after terrorist attack by suspected AL-Shabaab militia left two police reservists dead, houses burnt, and other properties damaged.
Asubuhi ndio tukaja tukapata tayari ni askari wetu wa NPR wamepigwa na wakauliwa wawili na mmoja akajeruhiwa miguu. Na katika hiyo hali imeweka wananchi na tension, hata wengine saa hii wameanza kubeba mizigo wakienda.
The County Security Department has urged members of the public to remain calm while they conduct investigations into the attack.
Nataka nitoe wito kwa viongozi wote wa gatuzi hili la Lamu, viongozi wote wa serikali kwamba tushikane bega kwa bega kuhakikisha kwamba adui huyu hajapata nafasi hata siku moja, kwa sababu hili ni jambo ambalo tukilichunguza kiundani huenda kawa linahusiana na mzozo wa ardhi, lakini sitaki niliweke hilo kwamba ni jambo la kipaumbele, lakini nataka niseme kwamba endapo hilo lipo, basi imewapasa viongozi wote wasimame wima, wasimame na msimamo mmoja kwamba adui asitugawanye, adui asitutatize tena.
Elsewhere in Elgeyo Marakwet, West Pokot and Baringo, peace elders are fearful of their lives after being targeted by suspected bandits for their peacekeeping efforts in the region.
Ile incident ya tarehe 5 kule Murkutwa, mahali ambapo tulipoteza wenzetu wa peace watatu, Mzee Patrick, Mzee Joseph na Mzee Eliud. Lakini ni ombi letu kama jamii hii hizi mbili, vile wazee wamesema ya kwamba kuna baadhi ya mikora ambao majina yao yamo katika kumbukumbu za police officers. Ni ombi letu kama jamii hizi za Kerio Valley, hawa watu wafuatwe.
And in Samburu County, members of the National Churches Conference of Kenya held a meeting at Anglican Church in Maralal town in Samburu County to discuss how to bring to an end the wave of killings of innocent people.
Kumekuwa na persistent attacks katika belt yetu upande wa Suguta Ward, upande wa Poro, upande wa Pura na upande wa Rogorate, na tumekugundua ya kwamba kama kanisa tumeketi chini na kujadili na tukaona ya kwamba kule kuna shida.
In response to insecurity, the Rift Valley Regional Commissioner and top security team have issued a stern warning to bandits and advised anyone owning a gun to surrender to the government before action is taken.
Tusipoweka amani, serikali italazimisha na itakuwa moto. Mimi nimekuja kutoa ilani ya kwamba hatutakuwa na mazungumzo ikiwa dunia itaendelea namna hii. Sitaki kujua mambo ya Pokot, sitaki kujua maneno ya Marakwet. Ni lazima tukae kwa amani, hakuna kubembelezana hapa. Amani ni lazima. Kwa hivyo tuchague njia gani ya amani ama hii ingine.
Just ahead, the story of resilience among young